Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika nyama kavu ya mbuzi nyumbani kwa njia rahisi sana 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 sana, lakini nyama yenye mahitaji marahisi. Haya mahitaji yanapatikana katika kila familia. Pishi hili ni tamu, jepesi, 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 na nyama yake ni tamu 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 sana. Tafadhali usisite kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji tutahitaji nyama ya mbuzi kilo 3.5 nimetumia. Unaweza kuongeza ukapunguza kutokana na uhitaji wako na kiwango cha makato, jinsi unavyokata unakata katika ukubwa huo. Kwa hiyo utakata kata nyama yako katika vipisi vya saizi hiyo, na kisha baada ya hapo utaenda kuiosha na kuiweka katika sufuria yako tayari kwa kwenda kuipika. Utainjika katika jiko lako na kisha utaongeza maji nusu lita mpaka ml 750 kwa kiwango hiko cha nyama, lakini vile vile utaongeza chumvi vijiko 2 vya chakula, utaifunika na kuiacha iive kwa dakika 10. Katika upande wetu mwingine utachukua maharage machanga, hizi ni french beans, utakata katika ncha zake juu na chini, na kisha baada ya hapo utaenda kuziosha vizuri na kuziweka katika sufuria yako. Utaongeza maji kiasi kidogo. Hapa nimeongeza maji kiwango cha kama lita 1, ila sio lazima, unaweza kuweka pungufu, na kisha utaweka na chumvi kijiko 1 cha chakula. Upishi wa maharage haya ni kwa dakika chache sana, hayachukui muda mrefu sana kuiva, na vile vile ukiacha muda mrefu zaidi jikoni unayaharibu, unayapoteza ubora wake. Kwa hiyo utafunika vizuri, utaweka katika jiko lako, utaipika ndani ya dakika 3 mpaka dakika 5 na zitakuwa maharage yako yatakuwa yameiva vizuri, na kisha utaweka pembeni na kuchuja maji yaliyobaki. Kwa upande wetu mwingine ule wa nyama nilosema utaweka ndani ya dakika 10. Ukiangalia utakuta nyama yako imeanza kama kunywea kiasi fulani, kwamba bado haijaiva, haiwezi ikaiva ndani ya dakika 10, lakini itakuwa imenywea. Kwa hiyo utaongeza kitunguu swaumu ulichokitonga pamoja na tangawizi wastani wa kijiko 1 cha chakula, na kisha utaongeza soya sauce vijiko 5 mpaka vijiko 7 vya chakula. Hapa vijiko 5 mpaka 7 ni kutokana na kiwango cha nyama. Kwa hiyo kama ni kidogo utapunguza, kama ni nyingi utaongeza zaidi. Na kisha utaongeza limao. Hapa nimeweka malimao mawili makubwa kwa sababu yana maji mengi, ila kama yana upungufu wa maji unaweza kuweka mpaka 3. Kwa hiyo kiwango cha malimao vile vile kinategemeana na wingi wa maji ulioko katika malimao yako. Utakamulia vizuri na kisha utaongeza pilipili manga iliyosagwa wastani wa kijiko 1 cha chakula. Utachanganya na utaacha nyama yako iive mpaka uipike jikoni mpaka iive kabisa. Ukiona nyama yako imeiva vizuri, unaweza ukaitegua pembeni na kuchuja maji mengine yote ambayo yatakuwa yamebaki. Lakini vile vile unaweza kama ulikisia maji ya saizi, unaweza ukahakikisha imeiva vizuri na maji yamekauka. Kisha baada ya hapo, kwa upande wetu wengine utaweka mafuta wastani wa ml 200, kisha utaongeza jera au bizari nyembamba vijiko 7 mpaka vijiko 10 vya chakula. Utavitia katika mafuta yako na utavikoroga kwa ndani ya kama nusu dakika mpaka dakika 1, na utaona jera yako imeiva vizuri. Kwa hiyo utaona mafuta na yenyewe yametulia. Kisha baada ya hapo utaongeza ile nyama yetu ambayo tayari tulikwisha kuchuja maji ambayo kidogo yalikuwa yamebaki, na kisha utaendelea kuigeuza katika mafuta yako na jera yako kuhakikisha imeingia vizuri katika nyama yako. Nikukumbushe tu kama bado hujatutembelea katika channel page zetu nyingine za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Kwa hiyo utaipika nyama yako taratibu katika mafuta yale yenye bizari nyembamba, na kisha utaongeza giligilani. Hapo nimeongeza wastani wa kama kikombe 1, na kisha nitaongeza vitunguu maji vilivyokatwa katika staili hiyo, vitunguu maji 2. Ila unaweza kuweka hata zaidi kwa sababu vitunguu maji ukiviweka vya kutosha katika nyama yako itaendelea kuwa nzuri zaidi. Hapo nimetumia viwili vikubwa, ila unaweza kutumia vitatu, vinne, ni kutokana na uhitaji wako.
Na utaendelea kuchanganya vizuri, uhakikishe kitunguu chetu kinaiva vizuri. Na hiyo giligilani sio lazima sana kukaa jikoni kwa muda mrefu, kwa sababu yenyewe inaweza ikalika hata kama ikiwa katika hali ya ubichi, inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo utavipika kwa dakika na kisha utaongeza mama sita vijiko 3 vya chakula. Utaendelea kuchanganya nyama yako vizuri huku ikiendelea kuivia vizuri vile viungo vyetu tulivyokwisha kuviweka toka mwanzo. Nikukumbushe tu unaweza kusaidia kukuza chaneli yetu kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini kwa kusubscribe ni support yenu kubwa sana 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 sana. Vile vile unaweza kusaidia kutupa support kwa kushare video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kisha baada ya hapo utakuja kuongeza yale maharage yetu machanga, zile french beans utaziongeza wakati sasa hiyo umeshazichuja maji, na huku utaendelea kuzichanganya. Hapa ni kitendo cha dakika chache sana. Kumbuka nyama yetu ilikuwa imekwisha kuiva na hizi beans, haya maharage yetu na yenyewe yalikuwa yamekwisha kuiva. Kwa hiyo kitendo hichi hakichukui muda mrefu, ni kwa dakika chache sana, kama dakika 7 viungo vyako vyote vinakuwa vimeivia vizuri ndani ya nyama yako. Please usisahau kusubscribe, ni muhimu sana sana jamani, ni support yenu kubwa sana sana sana. Ukishamaliza kuvichanganya vizuri, ukaridhika vimekaa vizuri, utakwenda kufunika nyama yako na kisha utaenda kuipalia. Utaipalia kwa mkaa juu kama unavyopalia wali. Kwa mkaa utakuwa tu kiasi, usiweke mkaa mwingi sana. Utapalia kwa dakika 10 mpaka 15, na kama hutumii mkaa unaweza ukaweka katika oven yako kwa dakika 10 mpaka 15 kwa nyuzi joto 150 za centigrade. Na kama ni za Fahrenheit utaweka nyuzi joto 350. Utazipika kwa dakika 10 mpaka 15 na nyama yako itakuwa imekauka vizuri, imekuwa katika hali ya ukavu mzuri, na ndio maana tunaita ni nyama kavu. Nyama hii ni tamu sana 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 sana. Unaweza ukalia kwa chochote kile unachopenda. Utalia kwa ndizi, utalia kwa chips, utalia kwa ugali, utalia kwa chochote kile ambacho unaweza unakipendelea wewe. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili, ni jepesi sana. Vile vile usisahau kusubscribe na kulike video hii, ni muhimu sana sana sana.